Basi namshukuru Mungu sana. Ni wakati ambako sasa tunataka tuyanene maneno ya Mungu. Amen. Tunataka tuyanene maneno ya Mungu. Naomba ufungue nami katika kitabu cha Matendo ya Mitume 3 mstari wa kwanza. Lakini somo langu naomba kila mtu aandike kichwa cha somo kinasema tunahitaji nguvu. Tunahitaji nini? Utaona maandishi ni madogo sana, lakini tunahitaji nguvu. Somo linasema au kichwa cha somo kinasema tunahitaji, rudia tena, tunahitaji, ongeza sauti, tunahitaji nguvu. Haleluya. Naomba nisikilize kwa makini. My dear, hivyo ulivyo na ulivyoumbwa. Haleluya. Hata kama Yesu asingekuja na kama wewe usingekuwa kanisani, usingekuwa na nguvu. Kama Yesu asipoenda msalabani na wewe usingekuwa umepata neema ya kuokoka. Na hata hapo tu una nguvu kidogo, unahitaji kumtafuta Mungu uwe na nguvu zaidi. Umenielewa vizuri? Nataka waitikiaji, umenielewa vizuri? Hata hapo una nguvu kidogo, unahitaji nguvu zaidi ili uweze kushindana na ukuta mkubwa wa duniani, uweze kushindana na kizuizi kirefu chenye kuzuia mtu yeyote asiweze kufanikiwa hapa duniani. Unahitaji nguvu. Haleluya. Unahitaji nguvu. Watu wanaenda kufanya biashara katika hali ya kawaida wanafeli kwa sababu kuna mtu mmoja pembeni yake ana nguvu. Sasa hapa kuna tofauti ya nguvu, aidha nguvu ya Mungu, aidha nguvu ya shetani. Sasa huyu hapa amekuja kufanya biashara, hana, amekuja kwa akili yake ya kisomi na uelewa wake wa kibiashara na vitu alivyokuwa amevisomea vya kibiashara ndivyo alivyokuja navyo. Uelewa wake, teknolojia alizo nazo ndizo alizokuja nazo, ndio anakuja kufungua biashara. Sasa pembeni yake kuna mtu ana nguvu, aidha ya Mungu, aidha ya shetani. Umenielewa? Kama atakaa hapo, ataendesha biashara yake, na kuna mtu mmoja ana nguvu za adui ziko hapo, amezitegemea hizo nguvu, ameenda kuzimu, amejiconnect na kuzimu, ameingia kwenye maagano na ana sadaka kwenye maagano. Kama kuna mtu mmoja ambaye anafanya biashara pasipo hivyo, nataka nikwambie ile nguvu iliyoko pale itahakikisha ya kwamba huyu mtu aliyokuja pale anayefanya biashara pasipokuwa na nguvu yoyote atafeli. Hajasema amina. Atafeli kwa sababu duniani hapa kwa majira haya na kwa kizazi hichi, kwa generation hii, nataka nikwambie si wakati wa kukosa nguvu. Aidha ukitaka uwe nje ya Yesu ukatafute nguvu kwa shetani, lakini ukiwa ndani ya Yesu tafuta nguvu kwa Yesu Kristo, tafuta uweza kwa Yesu Kristo, tafuta nguvu ya Yesu Kristo.
Amen.
Kwa sababu katika dunia hii kuna vitu viwili, kuna nguvu ya shetani na kuna nguvu ya Mungu. Haleluya. Na katika dunia hii kuna uweza wa Mungu na kuna uweza wa kiuchumi. Come on. Naongea na watu mahali hapa. Katika dunia hii kuna uwezo wa kimungu, lakini kuna uweza wa kiuchumi. Unataka kuwa mchumi, hakikisha una nguvu za Mungu. Unataka kuwa mtu wa kufanikiwa kwenye mahali popote, iwe ni ndoa, iwe ni maisha, watoto wako, mahali popote, biashara, kama ni kazi, mahali unakofanyia kazi, mahali unakofanyia shughuli zako, lazima uwe na nguvu za Mungu. Hawasemi amina, maana hii kitu hawataki. Lazima uwe na nguvu za Mungu. Aidha ukiona wewe unataka kuwa vuguvugu Kwa Mungu haupo na kwa shetani haupo. Nataka nikwambie, Mungu anasema atakutapika, na kama utawezekana utapikwe, nenda nje kule katafute nguvu ya shetani uendeshe maisha. Maisha hayaendeshwi bila nguvu, maisha yanaendeshwa kwa nguvu. Haleluya! Maisha hayaendeshwi bila nguvu. Maisha hayaendeshwi kwa elimu. Maisha yanaendeshwa kwa nguvu zilizoko ndani yetu. Haleluya! Umenielewa vizuri? Kwa hiyo tunahitaji nguvu, tunahitaji uweza, ndipo tutaweza kuendesha maisha. Wenzetu walipogundua kule duniani, walipogundua kwamba maisha hayawezi kuendeshwa pasipo nguvu, walienda kwenye maagano, walienda kwenye uganga, walienda kwenye mahirizi, na huwezi kubisha, wamefanikiwa. Hata kama isiwe baraka, lakini wanaendesha magari. Sio baraka, si ndio? Hata kama isiwe baraka, lakini wanaendesha nini? Ongeza sauti we, come on. Hata ikiwa siwe baraka, wanaendesha nini? Hata isiwe baraka, wanaishi kwenye nyumba nzuri. Hata isiwe baraka, wanasafiri kwenye madege, sawa. Hata mbinguni hawaendi, okay, hakuna shida. Haleluya, hakuna shida, lakini wana vitu kwa sababu walimwamini shetani wao, walimwamini Mungu wao. Manake nini? Nenda kamuulize Yesu wakati ametoka mlimani, amefunga siku 40, alipokuwa amejitokeza na shetani akajitokeza. Alipomwona Yesu ana njaa na shetani akajitokeza, akamwambia maneno kadha wa kadha, akamwambia habari kadha wa kadha. Mwishowe alimwambia ya kwamba angalia miliki hii yote, angalia magari haya yote, angalia majumba haya yote, angalia fedha hizi zote, angalia dhahabu hizi zote, hizi zote kwa sababu mimi nilikuwa kule mbinguni, na nilipoasi kule mbinguni nikashushwa nikaja chini. Hii ni miliki ya kwangu, mimi ndio nimetawala na mimi ndio Mungu wa dunia hii.
Amen. Amen.
Akamwambia Yesu ya kwamba sasa nisujudie, alafu sasa wewe nitakupa hivi vyote.
Yes.
Yesu akasema ya kwamba imeandikwa, usimsujudie Bwana, usimsujudie mwanadamu, nenda ukamsujudie Mungu.
Amen. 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 Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Wamekutana na Yesu, anaanza kumwambia. Alikuwa anamwambia kweli kweli, sio kwamba alikuwa anamdanganya wala sio utani, kwa sababu Yesu alipokuwa, shetani alipokuwa ametupwa kule, alikuja duniani akatawala, akatawala, akatamia dhahabu.
Yes.
Come on, naongea na watu mahali hapa, naongea na watu mahali hapa.
Amen. Amen.
Watu wote hapa, serikali ikitaka kubinafsisha haibinafsishi kawaida. Kuna watu wenye nguvu, kuna watu ambao wameenda kwa Freemason, kuna watu ambao wamekuwa ni watawala, ndio walioshikilia fedha, ndio walioshikilia uchumi, ndio walioshikilia vitu vizito, ndio wanayekuja kuchukua.
Yes. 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 Yes.
Wanakuja kuchukua Tanzania, wanakuja kuchukua dhahabu Tanzania.
Yes.
Sio Wakristo wanayekuja kuchukua dhahabu, sio Wakristo wala sio Waislamu wanayekuja kuchukua dhahabu. Ni watu ambao wamejiunga na shetani, wana nguvu za kishetani, wana uwezo wa kishetani, na baba yao yuko duniani amekwisha kuwapa.
Yes. Yes.
Nenda kamuulize Ayubu. Haleluya.
Amen.
Naongea na watu mahali hapa.
Amen.
Kwa hiyo shetani ndio mtawala wa dunia hii. Mungu aliumba dunia, akaumba watu, akaumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, lakini shetani alipotupwa, yeye ndio akaja hapa, yeye ndio akatawala maziwa, yeye ndio akatawala bahari, na baharini akaachilia majini, baharini akaachilia mapepo, baharini akaachilia mapepo mahaba, akaweka baharini vitu. Yeye ndio akatawala vitu vyote, na ndio akatawala kwenye dhahabu, akatawala dhahabu, akatawala vitu vyote. Na ndio maana wakati wamekutana na Yesu, alimwambia Yesu, nisujudie alafu nikupe miliki hii yote. Na Yesu alikuwa anajua kweli huyu jamaa amekwisha kutawala, lakini hajui kwamba nimekuja kwa jambo moja. Yesu akamwambia, Akamwambia ya kwamba, anamwambia ya kwamba, kama tulia kidogo, akamwambia ya kwamba, sikiliza nikwambie shetani, imeandikwa ya kwamba msujudie Bwana Mungu wako wala usimsujudie mtu yoyote.
Amen. Yes. Amen.
Hiyo ikaisha. Yesu akaendelea kuishi katika dunia, akaendelea kutembea katika dunia, lakini siku moja ilifika wa Yesu akaenda msalabani. Alipoenda msalabani, Biblia inasema ya kwamba Yesu akakata roho. Alipokata roho, akaenda mpaka pande za chini, akaenda mpaka pande za chini.
Amen.
Wakati anashuka kwenda chini, alikuwa akipiga, alikuwa akiharibu, alikuwa akiteketeza.
Amen. Amen.
Alipofika mpaka kwa shetani, akamnyang'anya ufunguo wa kuzimu na mauti, akamnyang'anya ufunguo wa kuzimu na mauti.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Ndipo uweza wa shetani hapo ndipo ulipokwisha.
Amen.
Uwezo wa shetani ndipo ulipoishia.
Amen.
Come on.
Amen.
Naongea na watu kanisani hapa.
Amen.
Haleluya. Biblia inasema alipokata roho hakwenda kaburini moja kwa moja. Yule mtu wa ndani ambaye ndio Yesu, mwili ulienda kaburini, lakini mtu wa ndani ambaye ni Yesu alihama akaenda chini, akamkuta shetani chini, akamnyang'anya ufunguo wa kuzimu na mauti, ili wewe usiende kule ili wewe usiende motoni.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Akamnyang'anya, yeye ndiye akawa mmiliki.
Yes.
Sasa nasema nini? Njoeni kwangu nyinyi nyote, maana nimeshachukua, nimetawala, maana nimemnyang'anya huyu mwasi.
Amen. Amen.
Anasema njoeni nyinyi kwangu nyote wenye kusumbuka na wenye kulemewa na mizigo, mufike kwangu sasa, mahali ambako nitawarithisha, mahali ambako nitawabariki, mahali ambako nitawainua.
Amen. Yes. Yes.
Nataka nikwambie asubuhi ya leo, dada ulioko mahali hapa, mabibi na mabwana, magentleman, nataka kuongea na watu mahali hapa, naongea na somebody, watu walioko mahali hapa, nataka nikwambie hizi ndio nyakati za kutafuta nguvu za Mungu.
Amen. Amen.
Hizi ndio nyakati za kujaa upako.
Amen.
Hizi ndio nyakati za kujaa uwezo wa Mungu. Wow, nasikia upako.
Amen. Yes.
Wow, karibu.
Yes.